Awali ya yote leo tumeona game nzuri, game ya upambanaji, game ya ushindani, kwa sababu ukiangalia Azam ana timu nzuri na kikosi kizuri, ukiangalia Simba nao pia wana timu nzuri, lakini nilichofurahia hapa ni burudani kwamba kulikuwa kuna makosa madogo madogo, lakini lazima nani referee Arajiga ameonyesha Tanzania kwamba tusidelay, tusizoee vile vitu vya kusema refa, tucheze mpira, ndio vile inavyotakiwa. This is a football.
Gani bwana yule?
Ndio.
Sasa hebu tuambie wewe si mtu wa boli?
Arajiga sio refa ambao wanaosema eti ni refa wa CAF. Anaenda anafundisha michezo ya CAF huko, sijui bingwa, sijui shirikisho, hakuna lolote.
Hakuna lolote.
Na kwa nini mechi zetu sisi ngumu anawekwa Arajiga? Kwa nini watafute marefa wengine? Kwa hiyo Arajiga ni refa wa mipango.
Sasa unamtaka refa gani? Mwinchumu, Nasoro Mwinchumu, Mwinchui.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Mnamtaka nani? Kayoko.
Kayoko, Arajiga, hao wote ni
Mnamtaka nani? Tatu Mwalogo.
Basi umeweka tatu malogo.
marefa wa mchongo.
Labda Tatu Mwalogo.
Wewe unasemaje?
Hatuwataki, yani hatuwataki sisi mechi zetu tunawaomba wasituletee makocha hao,
Aye.
Jamani.
hatuwataki.
Si tushaleta refa hadi kutoka nje huku nao akapigwa goli mbili.
Ya ile kwenye dabi.
Si tuleta hadi marefa kutoka nje.
Sasa
Ah, wanasema leo nani?
Nini?
ni
Nini?
Wanaona penalty.
Penalti karibia ngapi hizo? Mbili.
Na faulu nyingi kafunika.
Faulo kibao anaziacha. Ila anawaambiaje viongozi wa Simba, mbona tulivyofanyiwa eh? Tumeletwa hapa kiingilio bei 15,000. Yaani huyo Azam kama yeye anajiita tajiri, mashabiki wao sisi ndio tumewalipia tiketi 5,000, tumetoa 15,000. Mashabiki wawili wa Azam, kila shabiki wa Simba kamkatia tiketi. Hiyo sio haki. Tunanunua visimbuzi, wanatuwekea uwanja bei, tunawalipia wachezaji wao viingilio. Naambiaje? Anyway, msimu unaokuja tusitake kucheza Benjamini, tuwapeleke kule kule na Isamuhyo.
Ah, mpekeza moyo.
Nikwambie kitu kimoja.
Wewe shida unaona iko wapi?
Kwanza Bakhresa hahusiki na mambo ya uwanja. Alafu sisi Yanga tuliwakimbia Azam katika uwanja wao na Simba pia waliwakimbia. Kwa hiyo walivyowakimbia hao akija kila mtu akija hapa gonga 15 20.
Asihusike nini?
Huu mwendo ndio ulivyo sasa hivi. Ukija hapa 15 20.
Wewe umefurahi?
Wasishushe bei. Kwanza mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo kama mafuta yamepanda bei, kwanza hii 15 leo ndogo.
Hakuna lolote, hakuna cha mafuta.
ndogo sana.
Tungefanya ngoja, tungefanya sate.
Kwanza serikali inabidi ichunguze. Haiwezekani watoto wa miaka 2 wanakuja kuongoongwa hela, elimu haitokuwepo kichwani.
Watoto gani wanaongwa hela?
Watoto gani wangoea?
Wanaanza wananunuliwa watoto wadogo, wanalipwa hela kwa ajili ya kuja kusupport eti timu.
Wa nini?
Watoto wadogo wanaongwa
Zia.
Haya.
mihela hela tu,
Haya.
Huyo mfamaji haishi kutapatapa.
hakuna lolote.
Asa wewe mbona unamleta bibi Mama Boko?
Bibi. Mama Boko.
Hatukushtaki.
Mama Boko leo pale wamemwingiza kwenye defender.
Kaja. Mbona Mama Boko kaja?
Kwa nini?
Sisi hatusemi kitu.
Kwa nini na Mama Boko Mama Boko hajaanza kushangilia leo.
Na analewa. Mbona sisi hatusemi mnampa pombe Mama Boko na analewa na hatusemi kitu.
Sema nini?
Kwamba sivyo, wewe shida leo unaona ni ipi? Sasa mashabiki wengi walalamika kwamba kuna zile penalty ambazo
Ngoja nikwambie brother, shida kwamba wenyewe Simba Azam wameweka viungo wengi. Umeona? Mwenyewe tunamuona mwalimu anavyocheza, anacheza slow sana, umeona? Na Azam anatakiwa watu wavunja kuni. Ndio maana Chama akatolewa mapema, alikuwa bidi atolewe kipindi cha kwanza kabisa kwa sababu haendani na kasi ya Azam. Azam ameweka wachezaji wadogo na ameweka wachezaji ambao ni wavunja kuni. Simba wachezaji wake wanakalili. Yaani huyo Libasa ndio huyo atolewi tena. Azam umeona amebadilisha, amemtoa Faisal, ingiza huyu, ametoa huyu, amemtoa Idinado, ameingiza huyu. Kwa hiyo ndio mpira wa sasa hivi unatakiwa ucheze na technique. Ibenge ni mtu mwenye akili sana. Ameangalia Simba wanakujaje, akanawaingizia watu tu ta ta ta. Na alikuwa wafungwa hata kipindi cha kwanza.
mshike begi kwanza mpongeze.
Wewe zipo.
Mmeo.
Atajua mwenyewe bwana atajua mwenyewe.
Si kwa zimia kule. Ubingwa upo lakini.
Ubingwa kwani usiwepo? Sisi Yanga alikuwa anatufunga na tulikuwa tunachukua ubingwa. Sisi point hatukuwa tutegemei kwa Yanga wala hatutegemei kwa Azam. Huyo huyo Yanga mwenyewe ni mbovu, kila siku anadondosha point. Kudondosha kwake point, sisi ndo tunasonga mbele point 3 tu.
Yaani haijaisha bado hii bado.
Yaani haijaisha mpaka iishe. Ila tunawaambia pelekeni watoto wakalale. Huu sio muda wa kuwaongaonga watoto hela. Watoto wanatakiwa
Ah, wanaongoa.
Bwana, Azam ni timu ambayo inatakiwa iwe na watoto wadogo ili baadaye waje kuilisi timu.
wasome.
Kwa sababu unaposema watoto wadogo wa miaka 4 au 6 au 7 au 8, sisi wenyewe Yanga Africans tulileta pale school, Yanga School pale KMC, watoto wadogo wenye umri wa miaka 4, 5 mpaka 3.
Mbona waondoke?
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuwaleta watoto kama vile watoto wanavyoenda kusoma, unavyopeleka kuangalia wanyama sehemu. Kwa watoto unakuja kuwaleta waangalie wachezaji wao live. Kwa hiyo hii pia inawakuza watoto kwamba wanakuwa na vipaji afu wanaviona live. Mimi nimefurahi Azam kuleta watoto wadogo kama wale. Ni jambo jema, hata sisi pia tutaleta na tunaletaga. Azam oe.
Haya, sawa sawa. Naona mnaelekea kwenye
Gari iko getini pale.
Yetu au tumekodisha? Gari yetu nene.
Lift.
Kaa hapa gari yetu.
Mimi nimeacha kiki yangu kwenye gari.
Soma sasa keke keke. Ngoja kwanza.
Tumalizie.
Tunamaliza.
Tunamalizia.
Subiri.
Kulingana na mchezo huu wa leo, mashabiki wa Simba wanasema kwamba refa hajatenda haki. Kwa jicho lako wewe kama shabiki, mbali tu ukiachana na masuala ya Simba na Yanga, ni kweli hajatenda haki? Na kama hajatenda, ni afya ya soka yetu linakuwa yani lipo katika upande gani hasa, unaliona vipi hasa?
Arajiga ni refari ambao anachezesha mpira ule wa ukweli kabisa. Ndio maana hata mbona hayo yamefanyika kwa Azam kwenda kwa Simba, yamefanyika kwa Simba kwenda kwa Azam. Yote sawa, yani kuna muda anakuacheni mcheze. Sio kidogo tu refa ushazoea zile mechi zao ndogo wanacheza na timu gani? Sio penalti ya ulalamishiwa hakuna. Arajiga mimi namuamini. Akisema penalti penalti. Hii sio penalti, sio penalti.
Bwana huyu muongo bwana.
Kwa hiyo Arajiga
Arajiga sio refa wa Bongo hapa.
Ningeomba TFF waangalie sana hawa makocha, hawa marefa. Kwa sababu gani? Wanatuvunjia mpira wetu wa Tanzania. Hawa ndio wanaosababisha washabiki wanawakataa marefa. Kwa sababu gani? Ukiangalia mechi nyingi baadaye zikija kuchambuliwa unakuta hawa marefa wana makosa mengi wanayafanya. Kwa hiyo waweke mikakati ambayo hawa marefa wajue kwamba wakifanya hivi wafanye kwa haki, wasiangalie kwamba hii timu mimi nina mapenzi nayo au vipi. Kwa hiyo tunaiomba TFF ili huu mpira wetu usonge mbele na uendelee, waangalie hao marefa ambao wanachezesha hizi timu. Sisi mashabiki tunaumia.